Ndugu zangu, hali ni mbaya sana. Tumekuja kuwapa tahadhari kwa sababu taarifa tulizonazo, bwawa linaendelea kujaa maji na wanasema wataendelea kuyaachia mpaka tarehe 25 mwezi wa 5. Kwa maana yake maji haya ambayo yameachwa bado wanatafakari kuweka maji mengine kwenye majumba yenu. Sasa tutakuja kuwapa tahadhari kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijali uhai wenu, kwa sababu sisi ni wananchi wenzenu. Tunaona ni muhimu kuwaomba wananchi wenzetu tuchukue tahadhari wenyewe wakati tunafikiria namna ya kuiwajibisha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tahadhari ya kwanza, tuhakikishe kwenye maeneo yote ya mabonde tunaondoka, na nimeshatoa wito tangu kule nilikotoka, kwa kuwa serikali haikuwatengenezea majengo mbadala. Sheria ya maafa ya mwaka 2022 inataka maafa yanapotokea watu wakakosa makazi, majengo ya umma yatumike kwa ajili ya makazi. Kwa wananchi wa Muhoro, kwa kuwa waziri hajatangaza, na jana nimeambiwa mkuu wa wilaya badala ya kutafuta makazi ya watu amekuja kuwafukuza watu kwenye shule ya msingi, makazi ya umma. Nataka niwaambie, tunapaswa kutoka kwenye maeneo yote ya mabonde, na kwa sasa kituo chetu rahisi cha kwanza ni kwenye eneo lolote lenye ofisi ya umma. Sheria inataka muende hapo.